Yaani kwamba mimi kumlalia baba ni tatizo jamani? Sasa mbona baba yangu mimi tuna hug, tuna kiss na vitu vingine tunafanya ni kawaida. Yaani sasa hapo unataka kuleta uswahili.
Ni baba yako, sio baba yangu mimi. Ukiwa hapa ndani ufate kama ninavyofanya mimi.
Kwa hiyo unaninyanyasa kwa sababu niko kwenu, sio?
Sio kama nakunyanyasa. Jaribu kuwa na mipaka na baba yangu. Nimemaliza.
Haya.
Firdausi mwanangu.
Be mama.
Nimekuita hapa na mazungumzo kidogo na wewe. Hivi huyu rafiki yako unamtambua hasa jinsi alivyo? Yaani kimaadili kwao walikotoka kuna maadili gani? Na yeye mwenyewe hata hapo shuleni mnavyoishi hapo shuleni kwenu unamuona jinsi alivyo kweli, mwenendo wake unautambua?
Mama, kiukweli Jackie nimekutana naye chuo. Halafu kuhusu mazingira ya kwao sijamjua vizuri, lakini mbona Jackie ni mtu mzuri sana mama. Ni mstaarabu sana chuo.
Firdausi, sio kweli unavyozungumza, kwa sababu kuna vitu tofauti tofauti ananionyesha hapa mimi ambavyo sivipendi. Ana tabia zake tofauti tofauti, sivyo unavyosema wewe.
Amekukwaza Jackie mama?
Ni zaidi ya kunikwaza. Hivyo basi mwambie hii nyumba sio ya kishenzi kama anavyofikiria yeye. Hii nyumba inaenda kimaadili. Kwa hiyo yeye na tabia zake huko hapa sipendi, nadhani unanijua.
Sawa mama, nitazungumza naye na imani atakaa kwenye mstari. Sawa mamangu. Basi cheka jamani.
Sawa, nitaona mimi kama atakaa kwenye mstari, nitaona.
Jamani. Sasa inakuwaje unakurupuka hivyo?
Niko wapi hapa? Jackie. Jackie, hapa niko wapi?
Tuko guest hapa.
Hey. Hey. Ilikuwaje Jackie? Ilikuwaje mpaka tuje tulale huyu Jackie? Jackie, sijawahi kulala hata siku moja nje ya nyumba yako. Hata siku moja. Jackie, ilikuwaje lakini?
Okay. Hebu naomba nikukumbushe maana naona umesahau, sio? Jana wakati tumekaa tunakunywa, actually mimi ndo nilikuwa nakunywa, right? Lakini ulitaka kuonja pombe, nikakwambia huiwezi na ukang'ang'ania, ulikunywa, ukawa na hali mbaya sana, yaani umenisumbua kiukweli. Umenisumbua sana. Mpaka saa 6 usiku Frida mwanao hajatokea eneo la tukio na wewe ulikuwa uko chakari. Kwa hiyo nilikuwa nifanye nini sasa? Nimekuleta hapa tu.
Leo nimekunywa pombe mimi. Mimi sinywaji pombe Jackie.
Hilo swala dogo tu. Mimi sioni hata kama kuna shida yoyote. By the way, asante sana. Nimeenjoy.
Kuenjoy nini?
Kwa vingi sana tu, lakini kikubwa ni penzi lako.
Jackie, tumefanya. Jackie, tumefanya.
Yeah, na nimeenjoy sana, sifichi. Asante.
Umetoka wapi saizi? Nakuuliza umetoka wapi?
Sasa mke wangu unanizuilia mlangoni kweli?
Sasa unataka nikusimamishe wapi? Umetoka saa ngapi hapa nyumbani mpaka unarudi saa hizi leo hii? Au mambo yameanza lini? Unajua unanishangaza sana. Kwani unanifanyia hivyo?
Ngoja nikwambie mke wangu. Kwa sababu mimi na wewe ni mke na mume. Umeelewa? Hii tabia ambayo unanizuia mlangoni, tuzungumzie hapa nje, watoto watukute, tutaonyesha picha gani? Tutaonyesha picha gani watoto?
Baba Firdaus, kama ungejua mimi na wewe mke na mume usingenirudia saa hizi bwana. Ungelijua na usingeyafanya uliyoyafanya. Kumbe unajua kama mimi na wewe mke na mume, unarudije saa hizi nyumbani?
Naomba nikwambie. Sawa. Tulivyotoka hapa jana, tukaenda kule. Rafiki zangu kule walikuwa na sherehe yao. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonichelewesha. Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo sherehe ushindwe hata kunipigia simu mume wangu, kwa mke wangu kuna hiki na hiki na hiki. Isitoshe na simu yenyewe ukazima. Ina maana hata mimi nikisema nikutafute na kupataje?
Hivi kweli niwepo kwenye sherehe kisha simu iweoni, wewe ukinipigia kwa mfano, nitakupokelea vipi? Kuna mikelele kama ile. Si nitakuwa kama nimechanganyikiwa kweli.
Mbona siku zote tunakuwa kwenye masherehe waga uzimi simu yako? Iweje ukazime jana? Hiyo sherehe gani kwanza ilikuwa? Sherehe kama nini mpaka ukazima simu?
Basi tutaongea, tutazungumza.
Haijawahi kutokea hivyo. Harufu ya pombe Baba Firdaus. Lini umeanza kunywa pombe? Kwani unanifanyia hivyo?